Naona mnapendeza, mmebarikiwa. Tupate viti vyetu mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine ambaye Mungu amenilinda, ameniokoa. Ninazidi kumtamani. Yaani huwa ananiweza kila saa kwa upendo wake na rehema zake. Ninazidi kumshukuru kwa sababu amekuwa mwema kwangu. Ni Mungu ambaye he has never failed me. Yeah, I have always counted on him because he is faithful. Hajawahi nifeli hata siku moja kwa sababu ni mwaminifu. Asubuhi hii nimeokoka, nimesamehewa dhambi. Ninampenda huyu Bwana wangu, nampenda sana katika jina la Yesu. Haleluya. Tuinamisheni vichwa vyetu. Haleluya. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Asante Mwokozi. Roho wa Bwana, tunakushukuru. Umetulinda wiki hii yote, umekuwa nasi, umetusitiri, umetupenda. Tumekuja kusema ni asante. Hatuchukulii mambo haya ni kama ni mambo ya kawaida. Kuna wengi sana ambao walikuwa na mipango na siku hii ya Jumapili, lakini wengi wako mochari saa hii, uhai wao umeondoka, na wengine wako vitandani hospitali, wengine hata wamegonjeka kwa nyumba, wako vitandani, hawawezi toka Bwana. Lakini sisi umetufaa sana, ukaturehemu, ukatupa pumzi ya uhai, ukatuwezesha kuona siku hii nyingine. Bwana, tunasema ni asante, tunalitukuza jina lako. Hakika kweli wewe ni Mungu wa kipekee. Ni Mungu mwingine kama wewe ako wapi Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mwokozi? Mungu wa miujiza, Mungu wa maajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka yote. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu ndio tunaabudu, ni wewe tu, ni wewe peke yako. Tunakutambua Mwokozi, shujaa wa vita, tunakutambua. O shadakadasi nekedededesheteredesi. Onekana Mwokozi katika ibada za leo, ujidhihirishe, tuone mkono wako, tuone ishara na miujiza katika madhabahu haya leo, katika jina la Yesu, tukaweze kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunakungoja Bwana, tunakungoja Mwokozi. Riki diki diki dia zatekende dedeshetededesi raba kaba kaba kaba, kukawe na Shekinah glory. Let your glory fall in this place. May your Holy Spirit move in our midst. May your Spirit come and take his place in our midst, oh God. In the mighty name of Jesus Christ, we stop every works of the enemy at the gate. In the mighty name of Jesus Christ, we bring down every evil altar that speaks against this church, that speaks against this altar. In the name of Jesus Christ, we bring you down. We bring you down right now. In the name of Jesus Christ. Every curse, every negative word that has been spoken against the members of this church, against this altar, we bring you down. Tunakukosesha nguvu na mamlaka. Hauna tena mamlaka. We are rising up. We are rising up. We are rising up. In the name of Jesus Christ. Shada da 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 da.
Zedeketete dededeshi. Rikadakadakada. Zedeketete dededeshi dededekente. Every evil weapon that has been forged against us, we decree and declare that it shall not prosper in the name of Jesus Christ. Wanaotaka tuangamie, wanaotaka tuaibike, wataaibika wenyewe katika jina la Yesu. Kila kifaa ambacho kimeundwa kwa ajili yetu, twatangaza ya kwamba hakitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni watawala. Sisi ni watawala katika Kristo. Tutatawala, tutatawala. Tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo wa kutawala. We exercise authority over every power of evil in the mighty name of Jesus Christ. Shada kada kada. Zedeketete dedeshi. Redekete tende dedeshi tididia. Katika jina la Yesu. We ask for peace, O God. We speak peace in this place. We speak peace in this place. In the name of Jesus Christ. We rise against every thought that rises against the will of God. We bring you down. We subject you to the authority of God in the name of Jesus Christ. Every evil thought, we take you captive now. We subject you to the word of God in the name of Jesus Christ. Shada kada kada. Redekete. We thank you, El Shaddai. We exalt your holy name. We say that you are great, you are good, you are marvelous. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen. Amen. Somebody shout a better amen. Makofi mazuri. Piga makofi kama unapiga makofi. Wapi vigelegele wa mama? Hey, thank you. Thank you, Mama Rieme. God bless you. And so I bless the Lord for you people. Na ninawapenda kwa upendo wa kweli. I wish tu Mungu angefungua moyo wangu muone. Muone jinsi ninawapenda na jinsi ninawathamini. Ninawapenda kwa upendo wa Bwana. And I acknowledge you, people of God. Thank you for coming to the house of God. And this morning we are going to continue with the book of Numbers. And we are going to do Numbers chapter 16. And I know that God is going to speak to us. And may this word never be in vain. May this word never return to God kabla halijafanya kazi yake njema katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza. Now Korah, the son of Israel, the son of Kohath, the son of Levi, with Dathan and Abiram, the sons of Eliab, and On, the son of Pelet, sons of Reuben, took men, and they rose up before Moses with some of the children of Israel, 250 elders of the congregation, representatives of the congregation, men of renown. They gathered together against Moses and Aaron and said to them, "You take too much upon yourselves, for all the congregation is holy, every one of them, and the Lord is among them. Why then do you exalt yourself above the assembly of God?" And so tunaona hawa walikuwa ni wana wa Walawi. Na tunaona ya kwamba wakainuka kinyume na Musa na Aruni kwa sababu mtazamo wao ulikuwa ni tofauti Kulingana na mtazamo wao, wakawa wanaona ya kwamba kongamano lote la wana wa Lawi lilikuwa limeitwa na Bwana, walikuwa wamechaguliwa na Bwana ili kumtumikia. Si mnajua Mungu sasa mnajua ya kwamba Mungu alichagua makuhani kutoka familia ya Levia, na walisema ukweli. Lakini ukiangalia this vile hiyo narration imetuambia ni kama walikuwa wana expect yani mambo zaidi, mambo ya ziada, majukumu ya ziada kuliko hata Musa na Haruni, kwa sababu waliwauliza hivi, "You take too much upon yourselves, for all the congregation is holy." That is quite true. Eh? But now, wacha nitafute kwa Biblia ya Kiswahili. Iko mstari wa 3. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, "Ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?" Hata walishangaa wakawauliza Musa na Haruni, "Kwa nini basi mnajiinua? Si sisi sote tumeitwa na Bwana? Si sisi sote tunamtumikianga Mungu?" Na nataka kuwaambia, unaona hata washirika, like you people do what the Lord requires you to do according to your level. Na ukubali kunyenyekea kulingana na ile kadiri level Mungu amekuweka, kwa sababu tunaona ya kwamba katika Biblia kuna makuhani na kuna wale wengine wana wa Israeli walikuwa tu ni watu wa kawaida, lakini Mungu akajichagulia familia ya Walawi. Na tunaona ya kwamba Mungu hangekubali, na tutaona katika hii sura Mungu alikataa mtu wa kawaida ambaye hajamchagua kumtumikia, alimkataa. Na tutaona katika hii sura, na tunaona ya kwamba kama huyu Kora na wale wametajwa pale, ni kweli walikuwa wamepewa kazi katika nyumba ya Bwana na walikuwa wameitwa, walikuwa wamekubaliwa na Bwana kwa sababu walikuwa pia ni wana wa familia ya Walawi, lakini walitaka kujiinua zaidi, walitaka kupata hiyo, kufika hiyo level ya kikuhani, na ndiyo maana walianza siasa kama hizi, kwa sababu they were greedy for power. Na kuna majukumu walikuwa wamepewa, lakini wakaona hapana, hii majukumu si haitoshi, tunataka majukumu ile ya ukuhani. Na wakaanza siasa, wakamwinukia Musa na Haruni. Wacheni tuendelee tuone vile ilitendeka. Mstari wa 4. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. So when Moses heard it, he fell on his face and he spoke to Korah and all his company saying. Nataka tukumbuke Mungu alitolea Musa ushahidi na akasema ya kwamba Moses, what do you have to do with Moses? Ni kwa nini mnampinga Musa? He is the most humble person that I have ever seen. This was a testimony that God gave about Moses.
Na tunaona character yake ilikuwa inatoka na ndani, kwa sababu hata walipomuinukia alianguka kifudifudi mbele yao, alinyenyekea mbele yao. Na akaendelea kusema hivi. So when Moses heard it, he fell on his face and he spoke to Korah and all his company, saying, "Tomorrow morning the Lord will show who is his and who is holy, and will cause him to come near to him. That one whom he chooses, he will cause to come near to him." Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Na akaendelea kusema hivi, do this, take censers, Korah and all your company, put fire in them and put incense in them before the Lord tomorrow, and it shall be that the man whom the Lord chooses is the Holy One. You take too much upon yourselves, you sons of Levi. Fanyeni neno hili, twaeni vitezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha nyinyi, enyi wana wa Walawi. And so we see Moses didn't argue with them. Even wakati walipomuinukia na kujaribu kumtoa makosa, hakujaribu hata kujitetea na hakuwajibu kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka tuone vile hawa God dealt with them. Kwa sababu unaona hata kama ni maisha ya wokovu, Mungu, God makes us grow gradually, day by day. And there was one time nilikuwa naangalia sermon fulani na nikaona enyewe this person, unaona hauwezi okoka leo hata kama Mungu anakuita ukuwe mhubiri, na the same day uchukue Biblia, nimeokoka, Mungu ameni, sawa, asante Bwana, alafu utoke pale uanze kuhubiri, hata hujui neno, hauna ile Mungu hajakupatia ile kuelewa neno. Utapata imagine umeokoka leo na kesho useme natafuta mahali niweke kanisa, mimi sasa ni mtumishi wa Bwana. It cannot happen. Na ukijaribu you will fail miserably. Kwa sababu wakati mtu anaokoka na kumjua Bwana ni anaanziaga kama mtoto. Lazima you take time, you learn the word of God, uendelee kukua, ukuwe na ile experience na Bwana, because kutembea na Bwana ni an experience. You must have experience. Vile unaona katika Kenya ya sasa, saa hii hakuna makazi sana, hakuna kazi sana. Na sijui hawa wanaandikaga watu wanachukulia wengine namna gani, kwa sababu utaona mtu amemaliza campus, mzazi wake ametumia pesa mingi, ako na hizo certificates na amequalify, assuming ni accountant, Amefanya mpaka degree, amefanya mpaka the highest level of accountancy, mpaka akafanya business management, ako na degree ya business management, akaongezea zile certificates za accounting. Alafu sasa akienda kuapply kazi mahali, mwajiri anaangalia makaratasi yake, anamwambia, "Hey, ulifanya vizuri. Hey, I think you are one of the best students in your time, eh? Lakini we cannot employ you kwa sababu you don't have any experience." Tuko pamoja? Wachaneni na hawa wanafanya kazi yao. You can imagine. Na wakati pasi, wakati majenzi kulikuwa na hiyo kifiva, uliona jamaa alichoma certificate zake. People are disappointed. Mtu wa university amesoma na najua by the time anafika hapo alikuwa ame give up. Unafikiria alikuwa amegonga gonga ofisi ngapi? Unafikiria ni vipi aliambiwa mpaka akavunjika moyo? Kwa sababu wengi ukienda unaambiwa hakuna kazi, lakini tukisikia tutakwambia. Na kuna kwingine utaambiwa ni kweli you have qualified, lakini we are looking for somebody with an experience. We will not take you kwa sababu haujawahi fanya kazi kama hii mahali kwingi. Makaratasi iko sawa, umepita, but you do not have experience. So that is how God works with us. Kwa sababu ukishaokoka, you need time to walk with God, and he continues to qualify you day by day through experience. And so we see the way God called Moses and Aaron ilikuwa tofauti sana na hawa wengine. Hata hawa wana wa Lawi, wana wa Lawi waliitwa vitofauti sana na Musa na Haruni. Hata Musa, hata Haruni hakuitwa na Mungu vile Musa aliitwa na Mungu. Waliitwa kwa njia tofauti sana. Na Mungu akamwambia Musa, "You will be like God to Pharaoh." Imagine mtu akiambiwa hivyo. Unaweza fikiria ni mtu sasa wa level ya chini. You will be like, imagine Pharaoh. The state of Egypt was, ilikuwa inaogopewa sana katika zile enzi za kale. Walikuwa mbele, Misri walikuwa mbele. Magari yao ya vita ilikuwa na magurudumu ya chuma. Wakati most of the world kulikuwa na ni ile era ya Stone Age. Wakati watu walikuwa wanatengeneza visu na mawe, Egypt walikuwa so advanced, na magari yao ilikuwa na magurudumu ya chuma, iron. It was one of the most advanced age in that time. Na Mungu akamwambia, you can, na walikuwa wanaogopewa. And God told Moses, I am calling you to be like a god before Pharaoh. God exalted Moses so, so much. Na Mungu alijua ile barabara alipitishia Musa. Na wanda hakutaka mtu acheze na yeye. Kwa sababu mpaka sasa tunaonaga ya kwamba Mungu anakuaga na uchungu na mafuta yake. Hata kuhani ambaye amemwagiliwa mafuta, ukiona unyonge wake usimseme. God will fight you. God will stand against you. Ako na uchungu na mafuta yake. Anajua ni kwa nini ametembea na huyu mtu mpaka akamfanya kuhani, akamfanya mtumishi wake. Ako na hiyo uchungu. Hata ukiona unyonge wa an anointed man, usimseme, usimsengenye, muombee. God can be angry with you and he can stand against you. Anaweza kuzuia kuendelea, anaweza kupiga, anaweza pingana na wewe.
And so these sons of Levi wakaanza kumsomea Musa na wakaanza kumwambia, ni kwa nini sisi sote tumeitwa, ni kwa nini wewe unajiinua, nyinyi na Haruni mmejiinua katikati yetu, ni nani amewafanya wakubwa? Na sisi sote tumeitwa, hata sisi tunafanyaga kazi katika nyumba ya Bwana. Ni nani amewainua? Kwa nini mnajiinua? Mnajipendekeza kwa nini? Na Musa akaanguka mbele yao kwa kifudifudi, hakubishana na wao, na akawaambia hivi, tomorrow, kesho nitarudia pale mstari wa 4. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, yani akawainamia kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, kwa sababu Kora alikuwa na kakikundi ambacho anajaribu kukaraise kakuwe rebellious. Hakukuwa peke yake, alikuwa na some followers. Akawaambia, huu ni Musa anawaambia, asubuhi Bwana ataonesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. And so Moses akaona the best way is to let God deal with this issue. Mungu aseme ni nani wake na ni nani si wa. Hakujipigia debe. He let this matter to God a deal naye. Na hii ndio ilikuwa mwanzo wa kuanguka kwa hawa majamaa. And this is what he continued to tell them. Fanyeni neno hili, mstari wa 6. Twaeni vyetezo nyinyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu ya mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha nyinyi, enyi wana wa Lawi. Do this, take censers, Korah and all your company, put fire in them and put incense in them before the Lord tomorrow. And it shall be that the man whom the Lord chooses is the Holy One. You take too much upon yourselves, you sons of Korah. And so this, Moses did this. He set a challenge. Na hili swala likaingia kwa koti ya Bwana, kotini. Mahali kuna judgment, yani kuna hiyo kamkutano, a certain court, kuna jaji pale. This was the aspect. Hii ndio ilikuwa reasoning ya Musa. Mungu awajaji, awaweke kwa koti, angalie makosa yao, na akiwapenda awaite karibu, awasogeze karibu. Lakini kama atawakataa, afanye venye yeye anataka. Yeye ni Mungu. Verse 8. Then Moses said to Korah, "Hear now, you sons of Levi. Is it a small thing to you that the God of Israel has entrusted you from the congregation of Israel to bring you near to himself, to do the work of the tabernacle of the Lord, and to stand before the congregation to serve them, and that he has brought you near to himself You and all your brethren, the sons of Levi with you? And are you seeking the priesthood also? Therefore, you and all your company are gathered together against the Lord. Na akawauliza hivi, and what is Aaron that you complain against him? If I remember correctly, the family, the sons of Korah walikuwa wamepewa majukumu. Ukisoma Numbers 3 verse 27 to 33 tutaona majukumu yao ilikuwa ni yapi. Kwa hivyo hawakukuwa wameachwa bure, walikuwa pia wana Mungu amewachagua na alikuwa amewapatia majukumu. Biblia inasema hivi, from Kohath came the family of the Amramites, the family of the Izharites, the family of the Hebronites, and the family of the Uzzielites. These were the families of the Kohathites. According to the number of all the males from a month old up and above, there were 8,600 keeping charge of the sanctuary. Kwa hivyo kazi yao ilikuwa ni to keep charge of the sanctuary. Iko pale mstari wa 27, natafuta kwa Kiswahili. Na katika pale mstari wa 28 inasema hivi, kama hesabu ya waume wote tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 8,600 wenye kuulinda ulinzi wa mahali patakatifu. Jamaa za wana wa Kohathi watapanga rago upande wa kusini na maskani. Na mkuu wa nyumba ya baba za jamaa za Wakohathi itakuwa Elisafani mwana wa Uzieli. Na vitu watakavyovitunza ni hilo sanduku na meza na kinara cha taa na madhabahu na vile vyombo vya mahali patakatifu wavitumiavyo katika kutumika kwao, na pazia na utumishi wake wote. And so hiyo familia ya Wakohathi walikuwa wamepewa haya majukumu. But at that point wakaona hapana, ni kama Aaron anapokea privileges nyingi kutuliko. Na ndio maana Musa akawauliza, and pardon, and what is Aaron that you complain against him? Yani ni nini amewafanya? Kwa nini mnalalamika, mnalete siasa kinyume na yeye? Kwa nini mnamfanya hivi? Yani ni nini amewafanya? Na ukiangalia pia Haruni alikuwa anawasikiza sana. Hawangefaa hata kulalamika. Mnakumbuka wakati Moses alienda juu ya mlima Sinai kuchukua sheria za Bwana. Aliporudi alipata wana wa Israeli walishatengeneza ng'ombe ya dhahabu na walikuwa wanaiabudu. Walimshurutisha Haruni. Haruni pia hakukuwa na say sana, na wakamwambia tutengenezee ng'ombe tumwabudu. Alikuwa yani anasikiza sana venye wanataka.
Lakini wakati huu wakamgeuka. Si hata kwa siasa ya nchi inakuanga hivyo, hakunanga rafiki. Kwanza siasa za Kenya hakunanga. Tunaahidiwa hii, tunaahidiwa hii, si mnaona venye wanageukana? Wacha nisiongee sana isikuwe kuna mtu anapita hapo mnikose. Hii, do you know, kama kungewezekana kuna watu wangechukuliwa na wafichwe kwa sababu wanaongea kinyume na wanaongea ukweli, si kwamba wanadanganyana, lakini wanaangalia hawa tukiwachukua enyewe tutajimezeshea kabisa. Wanawaacha, nyi pigeni tu makelele, lakini si kwamba wanatetemeka na hasira juu wanadungwa. And so we see nyakati zile there was also opposition. Si kila mtu alikuwa anakubaliana na Musa na Haruni, na tunaona ya kwamba ungepinga hawa watu wawili, ni Mungu ulikuwa unapingana na yeye. Na Musa akawauliza, na nyinyi mnataka ukuhani pia? Si kuna majukumu Mungu amewapatia? Si mngefaa mtosheke na hiyo majukumu, muifanye faithfully? Na sasa mumechoka, mnataka pia ukuhani, another office. Ni nini mnamuulizia Haruni? Verse 12, Biblia inaendelea kusema, and Moses called Dathan and Abiram, the sons of Eliab, but they said, imagine, Musa akawaita nao akamwambia hatukuji. Live live rebellion, si eti ile ni kujifanya wako busy. Huo ni mstari wa 12. Na wakaendelea kumwambia hivi, we will not come up. Is it a small thing that you have brought us up out of a land flowing with milk and honey to kill us in the wilderness? Sasa wanamwekelea Musa hiyo mzigo wote, eti yeye ndio aliwatoa nchi ya Misri. Na tazama, wanamwambia it was a land flowing with milk and honey, ulitutoa huko ukuje utulie huku jangwani. Alafu hatukuji. Wakamwekelea hiyo makosa. Where else Moses was innocent. Biblia ya Kiswahili inasema hivi, je, ni Abiramu wana wa Eliab nao wanamwambia Musa, mstari wa 13, je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Hebu angalia hiyo statement, hata imejaa madharau kabisa. Is it a small thing that you have brought us up out of a land flowing with milk and honey to kill us in the wilderness? Nor given us an inheritance of fields and vineyards. You put out the eyes of these men. Will you not come up? Okay, will you put out the eyes of these men? We will not come up. Sorry, ni mimi nilikuwa nimekosea.
Kisha hukutuleta katika nchi. Yaani wanamtoa makosa. Eti wewe Musa haukutufikisha. Ulituahidi ya kwamba utatufikisha katika nchi ya ahadi iliyokuwa na mashamba na mazao, lakini haukutufikisha. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Yaani unataka kuwa, mpaka, yani unawachokoza mpaka unawadunga macho hivi. Yaani ni kama kuchokoza simba, unaipeleka unaidunga macho hivi we. Na akamaliza akaambia Musa, hatukuji. Hii ni ile live live sasa. Then Moses, verse 15. Moses was very angry and said to the Lord, do not respect their offering. I have not taken one donkey from them, nor have I hurt one of them. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usikubali sadaka yao. Mimi sikutoa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Usikubali sadaka yao. Hata inaweza fika mahali Mungu akatae sadaka yako. Unamkujia na kiburi na unataka achukue sadaka yako, na umemuonesha rebellion na umemuonesha kiburi. Kuna wakati inafika Mungu anakataa sadaka ya mwanadamu. Si alikataa sadaka ya Abeli? Abeli alitoa na kiburi na hakutoa na ile ametambua Mungu ni nani, na Mungu akaikataa. There are people who come to church, wengine wako na pesa, wanafikiria wanaweza ingililia, yani hata hawajapewa mamlaka, wanafikiria wanaweza ingililia hapa kwa madhabahu, na wanaanza kuambia mchungaji, leo tufunze about intercession, kwa sababu wanaona wako na pesa, wanatoa tithe kubwa kuliko kila mtu, wanasimama na projects kubwa kwa kanisa, mpaka sasa wanavimba na kiburi, wanakuja wanaambia pastor, nataka kukuona. Leo ulikuwa unafunza kuhusu nini? Unahubiri kuhusu nini? Hapana, wachana na hiyo. Leo tufunze kuhusu mamlaka. Ama anachagua tu any topic ile inaingia kwa mawazo yake. Wanafikiria kwa sababu ya kazi zile wanafanya wanaweza manipulate mtu wa Mungu. Hawajui sadaka zao zimekataliwa. Yaani ukitoa sadaka kwa Bwana na ukiwa na kiburi, Mungu anaweza kataa hiyo sadaka na hautaenda mbali. And Moses said to Korah, tomorrow you and all your company be present before the Lord. You and they. Korah na hao wenzake, as well as Aaron. Let each take his censer and put incense in it, and each of you bring his censer before the Lord. 250 censers. Kwa hivyo Kora na hilo kundi lake, kando na familia ya Kora na familia ya hao wenzake, kulikuwa na other people ambaye walikuwa katika hilo kundi, na walikuwa ni kabila la ukuhani, yani walikuwa bado ni wana wa Lawi. Walikuwa another 250 men, 250.
And so hao ndio wakaambiwa wachukue zile mabakuli za ubani kesho yake waweke ubani na wawashe na wasimame mbele za Bwana at a certain point. Na Musa akawaambia msimame hapo, yule Mungu atampenda, yule Mungu atataka kujiinulia, atamuita amsongeze karibu na yeye. And each of you bring his censer before the Lord, 250 censers. Censers ni hizo mabakuli za kuwekwa ubani. Both of you and Aaron, each with his censer. So every man took his censer, put fire in it, laid incense on it, and stood at the door of the tabernacle of meeting with Moses and Aaron. And Korah gathered all the congregation against them at the door of the tabernacle of meeting. Then the glory of the Lord appeared to all congregation. Kisha Musa akamwambia Kora, Biblia ya Kiswahili, wewe na makutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatoe kila mtu chetezo chake na kutia uvumba. Chetezo ni hicho kibakuli, na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitoa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya makutano wote. There comes a time whereby even though God is long suffering, Mungu ni wa kuvumilia sana, Mungu ni mvumilivu sana. Lakini another aspect, another character of God ni Mungu wa hasira. Anaweza shikwa na ghadhabu. Na pia tunaona ya kwamba anaweza kuja kwa haraka, mtu wake akuwa kwenye hatari, amulinde. Kwa sababu hili kongamano walianza, hata walipofika pale mbele kwa mlango ya hema ya kukutania, wakaanza siasa. Walikuwa wanataka wawapige. Walikuwa wanataka yani kuwafanya tu kitu tu wakasirike. Na Mungu akafika mwisho, akakuja, kila mtu alimuona. Wana wa Israeli wote wakaona wingu limeshuka pale kwa hema ya makutanio. Na Biblia inasema God now was passing judgment. And Korah gathered all the congregation against them at the door of the tabernacle of meeting. Unajua wakashifu wakalete siasa. Unaona hiyo scenario pale kwa mlango ya hema ya makutanio. They started rising against Moses and Aaron. Na Biblia inasema then the glory of the Lord appeared to all the congregation. And the Lord spoke to Moses and Aaron, saying, separate yourself from among this congregation, that I may consume them in a moment. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni nyinyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. God meant business at that time. Nao wakapomoka kifudifudi wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? You see now this character, yani kama ingekuwa ni wewe ama mimi, labda ningeambia Mungu, wamalize, wananichokesha, wamalize kabisa, waishi, hata mimi nimechoka na wao. But the Bible tells us that walianguka kifudifudi mbele za Bwana na wakaanza kureason na Mungu. Mungu, mtu mmoja akikukasirisha utamaliza watu wote kwa kambi mzima. See what happened. So the Lord, verse 23, so the Lord spoke to Moses saying, speak to the congregation saying, get away from the tents of Korah, Dathan, and Abiram. Then Moses rose and went to Dathan and Abiram, and the elders of the Israel followed him. And he spoke to the congregation saying, depart now from the tents of these wicked men, touch nothing of theirs, lest you be consumed in all their sins. And so Musa, Biblia inasema hivi, basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano. Now he was speaking to the whole congregation of the children of Israel. Akawaambia hivi, na wasihi, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguze kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao. Do you know at that point hawa watu already walikuwa wameshajitia unajisi kwa sababu ya kupingana na watumishi wa Bwana. God had rejected them at that point. Walikuwa na dhambi. Na ukikumbuka zile sheria za kitambo, wakati tumekuwa tukisoma kitabu cha Levites, mtu aliye na unajisi chochote ataguza hivi kitatiwa unajisi. Kwa hivyo wewe ukiwa mtakatifu, ukikuja ukiguza hicho chombo ama uvae nguo ya huyo mtu, unatiwa unajisi. Na ndio maana Musa akawaambia msiguze hata kitu chao, hata chombo chao hata moja, ndio Mungu asiwaangamize, kwa sababu hawa watu ni waovu. Msifikiwe na hiyo, msiguze hizo chombo chao chochote, ondokeni kwa hema zao. So they got away from around the tents of Korah, Dathan and Abiram. And Dathan and Abiram came out and stood at the door of their tents with their wives, their sons, and their little children. So huyu Dathan na Abiram hawakuingia kwa hema, hawakukwenda pale kwa mlango ya hema ya makutanio, lakini walitoka nje wakasimama kwa mlango ya hema zao, wajiangalilie, wameshinda. Na Biblia inaendelea kusema hivi, and Moses said, by this you shall know that the Lord has sent me to do all these works, for I have not done them of my own will. If these men die naturally, like all men, or if they are visited by common fate of all men, then the Lord has not sent me. But if the Lord creates a new thing, and the earth opens its mouth and swallows them up with all that belongs to them, and they go down alive into the pit, then you will understand that these men have rejected the Lord. Na Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma.
Ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, yani kifo tu cha kawaida, kama watu wote wafavyo, au kama wakipitiliziwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Mungu hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Na Biblia inaendelea kusema hivi, verse 31, karibu namaliza. Now it came to pass, as he finished speaking all these words, that the ground split under them, and the earth opened its mouth and swallowed them up with their households and all the men with Korah, with all their goods. Then all Israel who were around them fled at their cry, for they said, lest the earth swallow us up also. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi pia. Unajua, these men were caught up by surprise. Hawaku expect ya kwamba Mungu atatimiza yale maneno Musa amesema saa hiyo saa hiyo. And so they were caught up by surprise. Na ardhi ilipofungua kinywa chake kuwameza na familia zao na mali yao yote, walipiga kelele, walipiga mayowe. Na wana wa Israeli wale walikuwa wamesimama kando yao wakatoroka wakisema, wacha tu let us save ourselves, ndio na sisi ardhi isitumeze. Na Biblia inasema God passed the judgment on the Korah and his sons na watoto wake, na wakamezwa na dunia ilipofungua kinywa chake. So they and all those with them went down alive into the pit. The earth closed over them, and they perished from among the assembly. Verse 35. And a fire came out from the Lord and consumed the 250 men who were offering incense. Msisahau sasa kulikuwa na hawa walikuwa the leaders of their people, waliambiwa wachukue hizo mabakuli za incense na wakuje mbele ya makutano ya Bwana. Msisahau ya kwamba walianza siasa walipofika pale kwa mlango, 250 men walikuwa side ya Kora. Na Biblia inasema hata kama hawakumezwa, God passed judgment upon them. Fire came out from the Lord and consumed them in a moment. And a fire came out from the Lord and consumed them, the 250 men who were offering incense. Imagine walichomwa na sadaka zao. Na unajua Mungu alikuwa ameheshimu sana sadaka kwanza ya ubani. Hiyo ilikuwa inanukia vizuri.
Ilikuwa inakaribisha uwepo wa Bwana. Wakachomwa wakiwa wameshika sadaka zao mbele za Bwana. Then the Lord spoke to Moses saying, "Tell Eleazar, the son of Aaron the priest, to pick up the censers out of the blaze, for they are holy, and scatter the fire some distance away. The censers of these men who sinned against their own souls, let them be made into hammered plates as a covering for the altar, because they presented them before the Lord. Therefore they are holy. And they shall be a sign to the children of Israel." So Eleazar the priest took the bronze censers, which those who were burned up had presented, and they were hammered out as a covering on the altar to be a memorial to the children of Israel, that no outsider who is not a descendant of Aaron should come near to offer incense before the Lord, that he may not become like Korah and his companions, just as the Lord had said to him through Moses. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 10. Sorry, verse 16. Chapter 16. Na Biblia inaendelea kusema hivi. So Eleazar alipochukua hiyo mabakuli, alikuwa amemwagiza ya kwamba azibonde bonde zikuwe ya covering kwa madhabahu. Na tunaona ya kwamba hiyo ikasahaulika. Imagine. Lakini the next day, these people, they didn't forget how the earth swallowed up the rebellious people. Na Biblia inasema hivi, mstari, nipe tu dakika 5 tu, mstari wa 41. Lakini siku ya pili, imagine, baada ya yale matukio, siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, "Ninyi mmewaua watu wa Bwana." Na si ni Mungu alitekeleza hii kazi? They were always murmuring. Wakawaambia, "Nyinyi wawili ni nyinyi mmewaua watu wa Mungu." Sorry, ninawatumia nyinyi kwa sababu tumezoeana. Sio nyinyi. I'm just, wacha, ninataka watu waelewe. Na wakasahau matukio ya jana. Wakasahau vile Korah and his companions venye walimezwa na ardhi. Wakasahau vile moto ulitoka mbele ya Bwana ukawalamba wale wazee 250 mbele za Bwana. Wakasahau. Na kesho yake kulipokucha, wakakuja mbele ya Musa, wakaanza kumwambia, "Nyinyi ndio mliwaua watu wa Mungu." Basi ilikuwa hapo hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa. Actually, it was a gathering that was against Moses. Hakukuwa ameita huo mkutano. Na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Mungu akakuja. Aliposikia manung'uniko yao, they were accusing Moses and Aaron ya kwamba wao wameua watu wa Mungu. Na akaona hawatamalizia vizuri. Musa na Haruni wakianza kuinukiwa na hawa, hawatamalizia vizuri. The glory of the Lord came.
Na Mungu na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. By the way, God wanted to eliminate them now completely. Lakini Moses, as an intercessor, as a prophet, as a man of God, aliwajali. Na tunaona pia akainama tena kifudifudi mbele za Bwana. And at that moment tunaona hivi, Moses knew that God was going to act at that point. Na Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, uwafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana. Hiyo tauni imeanza. Moses aliwajali sana wale watu na alijua Mungu atawamaliza, na alijua Mungu ameshaanza kuwaadhibu, kwa sababu hapo chini anasema ya kwamba tauni imeanza, na unajua hiyo tauni ilikuwa inaua watu. And so akaambia Haruni, kimbia sana, chukua ile mabakuli ile ya uweke uvumba na uchukue moto. Mnakumbuka wakati tulikuwa tunasoma the book of Leviticus, moto ilikuwa inatoka kwa madhabahu. And so akamwagiza, enda kwa madhabahu, uchukue huo moto wa madhabahu, uweke kwa ile uvumba na ukimbie usimame katikati ya Bwana na watu, ndio watu wasiangamie. And so these people risked their lives. Hawakujijali maisha yao. Waliweka mambo ya watu, mambo ya wana wa Israeli mbele ya mahitaji yao, mbele ya maisha yao. Walijitoa, wakajiweka kwa hatari kwa sababu ya wana wa Israeli, wakijaribu kuwaokoa ili wasiangamie. Na by the time Haruni anamaliza kuweka huo moto kwa uvumba na kusimama mbele ya Bwana katikati ya watu na Bwana, watu walikuwa wamekufa. So he put the incense, this now Aaron, and made atonement for the people. And he stood between the dead and the living. So the plague was stopped. Now those who died in the plague were 400,000, were 14,700, besides those who had died in the Korah incident. Kwa hizo tu dakika chache kabla Haruni hajaweka ile moto kwa uvumba, aliposimama katikati ya wale sasa wamekufa na Bwana, walikuwa wameshakufa watu 14,700. That is quite a big number. This shows us the word that tells us that our God is a consuming fire. Ni hilo ndilo neno la kweli. Mungu wetu ni mnyenyekevu, ni mwingi wa upole, hanaga haraka kuadhibu, lakini tena akifika mwisho ghadhabu yake hakuna mtu anaweza vumilia. Ni mwingi wa hasira. He's a consuming fire, as we see. Today, let us not test God through rebellion. Tusimkasirishe Bwana na kutomtii na kupingana na neno lake na kupingana na watumishi wa Bwana Na kupingana na watu wake waliomwagiliwa mafuta. This is what the Lord wants to hear us to hear this day. Let us not be rebellious. Tuzidi kumtii huyu Mungu. Akitupatia kazi tumfanyie. Tusipingane na Bwana, because he is a consuming fire. Mungu akichoka na wewe, he can consume you. He can consume you in a moment because he is a consuming fire. Praise the name of the Lord. Tusimameni. Akawaambia, na huo mstari wa mwisho unasema hivi, so Aaron returned to Moses at the door of the tabernacle of meeting, for the plague had stopped. You do not know our people, the extent saa ingine tunabeba mizigo yenyu. Hamjui wanga tukienda mbele ya Bwana tunaambia Mungu nini kwa ajili yenu. Wanga tunawalilia kwa sababu tunawapenda. God has bound us together with you people. We carry your burdens before the Lord. Tunabebaga mahitaji yenu mbele za Bwana. Tunamliliaga Bwana, hata tunamwaga machozi kwa ajili yenu. Have us in mind. Njooni tuzidi kumtumikia Bwana pamoja. Keep us in your mind. We sacrifice so much for you people. And I know some of us wanaonanga eti mnakulanga sadaka yetu. Ni sawa. But do you know how much we sacrifice for you? As I finish, hakuna yeyote anaweza sema sisi eti tunashibanga na hii sadaka mnatoa. Haitoshangi. Haitoshi kulipa rent. Haitoshi kulipia watoto wetu shule. Haitoshi sisi kukula. Actually, we give more than you people. Hata rent ni nani atasema eti pledge yake inapita sisi? Na hatutoangi kwa sadaka. God bless us in his own way. Tunapata pesa, tunakuja, tuna pledge rent, matoleo, tithes. Hakuna yeyote anaweza tuaccuse aseme eti tuna hii katumbo ya pastor imepatikana juu ya sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Please, I want you to see the sacrifice that we make for you and for this church. I remember there was somebody alitoa pesa, hii tile ikatolewa, ikatengenezwa. Kuna mtu wa Mungu walitengeneza a family, wakatengenezesha hii pulpit, na iliua cost over 15,000. Haikukuwa ni sadaka, zilikuwa ni hazina zao. Wakasacrifice, wangefanya kitu. Actually hao watu I think walikuwa wanasomesha at that time. Wangeamua hizi pesa ni yetu, wacha tulipie watoto school fees, wacha hata sisi tununue kambuzi tukule tusikie vizuri. They sacrificed their money over 15,000. Na ndio maana hii pulpit iko hapa. When we call upon you that let us work together for God, please be available. Tumesacrifice machozi, tumesacrifice wakati, tumefunga na kuomba kwa ajili yenu. We weep before God, we cry before God for your issues, for your needs. Tusidharau huyu Mungu na msidharau watumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship team. Hallelujah.